Jamii kuna shida fulani, ni lazima tuionyeshe jamii kuna kitu fulani, lazima tuiambie jamii tunatakiwa kwenda hivi, ni lazima. Kwa hiyo katika hiyo theme hii tunajikita kwa kuhamasisha vijana ambao wamejiajiri kwa kupitia sanaa ya mziki kuanza kufikiria njia ambazo zitaweza kuleta mabadiliko katika jamii, tungo ambazo zitaishi na kuleta mabadiliko ya jamii, kuibadilisha jamii fikra, kuihamasisha jamii, kuiburudisha jamii, kuielimisha jamii, na sio tu kujikita katika eneo moja, labda ndo kwa sababu biashara iko hapo, mapenzi, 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 ambayo tia jamii si kwamba inapenda kusikiza mapenzi au kama la hasha, ni kitu ambacho tu labda tunaona ni rahisi kuuza kwa walaji. Kwa hiyo sisi mwaka huu tunahamasisha vijana, tunahamasisha wanamuziki kufanya muziki kama sehemu ya maendeleo ya jamii, na maendeleo yako sehemu nyingi: maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kisiasa, maendeleo ya afya, maendeleo ya namna gani ya kujikwamua na umaskini, maendeleo ya utamaduni yenyewe wa jamii husika. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tunaviangazia. Lakini mbali na hivyo tuna sub goals au objectives ambazo sisi tunazo. Objective yetu ya kwanza ni kuhamasisha wanawake kuwepo katika tasnia ya mziki na kuwatengenezea wanawake misingi ambayo itawafanya wanawake waweze kuendelea. Sisi kama taasisi tunaonelea kwamba kuna umuhimu wa kuweka mafunzo kwa wanawake, kuna umuhimu wa kuwapa platform wanawake, kuna umuhimu wa wanawake kujitokeza na kujizungumzia wao kama wao kwa kupaza sauti zao wao kama wao. Isipokuwa sisi tutatengeneza fursa, na hiyo unaweza ukaiona kwenye program ambayo tunaenda kufanya ya mziki, ambayo maonyesho yamewapa kipaumbele wanawake na wanawake wenye umri wa kuanzia miaka 18 ambao tayari washapevuka, tayari wana sehemu, wana umuhimu katika jamii, ndio tunaangazia hao, na ni sehemu ambao bado ni vijana, ni wanawake ambao ni vijana na ambao ni wenye nguvu kwenye jamii, ndio tunaangazia hao. Na utaweza kuona tuna wasanii takribani nusu ya program ni wanawake. Kwa hiyo katika eneo hilo pia nilipenda kujulisha hivyo. Lakini tamasha kama tamasha, kauli mbiu yetu.